Lakini bingwa ili ajulikane, bingwa ni yule anayojulikana ngazi zote za kimataifa. Kwa hiyo hili halina kificho kwamba bingwa anajulikana ni Simba tu. Ndio maana hata kuanzia jana juzi watu wana sherehe kwamba Tanzania timu gani imefanya jambo kubwa ambayo limetingisha ulimwengu. Kwa hiyo nashukuru kwamba bingwa anaweza. Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa salama leo hii. Naitwa Abdalla Muomba aka MZARAMO wa Simba. Ni mshabiki mkubwa wa Simba, mwanachama mkubwa wa Simba. Lakini wengine wanapenda kuniita Kasuku. Wana maana yao kwa nini Kasuku, lakini Kasuku alitunga marehemu Mwalimu Kashasha. Mungu amweke mahali pema huko alipo. Kwanza napenda kwanza tumshukuru Mungu ametufikisha hapa salama. Siku ilikuwa inatarajiwa ifike, lakini kila siku tunavyokwenda ndo inakaribia. Tarehe 30 najua kitawaka kweli kweli. Kwanza nishukuru Goza Sports, walichokifanya hichi ni kitu kikubwa sana kutuweka pamoja, kwa sababu mashabiki kwa mashabiki, pamoja na wengine wanakuwa wazoefu wa mpira, na kuna baadhi wanafanya vitu vya ajabu ajabu kutokea Simba, kutokea Yanga, umeona. Lakini kuna wengine ambayo wasiojua kabisa. Hii Goza Sports itafanya tuwafikishie ujumbe namna gani. Mpira sio uadui. Mpira unakuja uadui pale dakika 90 tu zilizoisha. Ndio maana dakika 90 zikiisha unaona hata wale wachezaji wanapeana mikono. Lakini kabla ya pale inakuwa hivyo vitu, kila mtu anafanya kazi yake aliyotumwa na klabu yake. Kwa hiyo leo hii tunafikia hatua mashabiki, mtu amefanya hivi, mshabiki mpira hujaanza anapigwa, ni vitu vya ajabu. Yupo kaja kuangalia mpira, katoa kiingilio chake, amekuja na starehe yake, labda alikuwa na kibegi, anaambiwa mchawi. Sasa sijajua mpira unachezwa na wachawi au imekuwaje? Mbona Simba Wanga hawana timu inayoshiriki ligi daraja ya kwanza au ligi kuu? Nadhani hata daraja ya kwanza sijui kama ipo. Ina maana mpira sio uchawi, ungekuwa uchawi kule. Kwa hiyo hii inafanya kwamba wale mashabiki ambao wanaofanya kitu hicho waache mara moja, tuwe letu moja. Kwa hiyo kwenye Simba wapo watu ambao wanapiga kelele, mwenzangu na mie tunapiga kelele, lakini tunauzungumzia mpira wetu, tunaunogesha. Jimmy Mwakitalima, kina Kigelegele, Frenki Daudi, watu wote wanafanya vitu vikubwa. Lakini tukaangalia, je, nyinyi mnafanya vitu vikubwa? Goza Sports ikasema, je, wanafanya vitu vikubwa kweli? Wanawaongelea, wanambeza mchezaji, wanamsifia mchezaji, wanaweza? Ili ijulikane wanaweza, mashabiki wote mliokuwa mko nje huko, tarehe 30 msikose Gwambina. Hapo ndo utakuja kumuona MZARAMO, je, anasemaga tu mdomo au kitu kipo, mali ipo mguuni? Unakuja siku hiyo sasa kuangalia Jimmy ni mdomo au mali ipo mguuni. Kwa hiyo ukija siku hiyo utaona huyu kweli sio mdomo. Maana utakaa mwingine atakuwa anaongea, ukiona kwamba huyu kumbe mdomo hana anachokijua kwenye mpira, unambeza. Lakini huwezi kumbeza mtu kama hujamjua, unamwangalia mpira akacheza. Kwa hiyo hili ni jambo lilokuja ni kubwa na mashabiki wote tumelifurahia na linatakiwa endelevu endelevu endelevu, ili mradi sie wote tuwe tunajuana, kupinga jambo baya ambayo yanatokea kila siku uwanjani. Ina maana katika hivi tutakuwa tunajuana, mashabiki wa Yanga watawajua wa Simba, hata kama ulikuwa mjui, mnakuwa pamoja. Maana inafikia hatua sasa hivi kama mimi mfano gemu ya Yanga siwezi kwenda, kwa sababu nikitoka nitakutana na nyie waandishi ndugu zangu, mkinioji unaona kichwa kinanenga taki, huyu kakupiga ngumi, huyu ishawahi kutokea. Jimmy hawezi kuja. Akija akitoka pale atakutana na nyie waandishi wa habari ndugu zetu, mtataka mauli matatu kutoka kwake. Unashangaa anatokea mtu kamtia ngumi, huyu kamtia singi, na maana hamna kitu. Sasa haya mambo yasijitokeze. Leo hii nataka nikaangalie mechi ya Yanga, basi niende kwa furaha yangu na nirudi, kwa sababu ni mtu wa mpira. Mipira mingine mbona tunaangalia? Kwa nini ikiwa Yanga uangalii? Yaani ukiona Azam anacheza na mwingine utaenda kwa usalama na utarudi kwa usalama, hata kama unambeza Azam. Umeona? Hamna mtu atakayeumia. Lakini hii Simba na Yanga tu, huu urasimu tuupige vita usiwepo. Mashabiki wote mnaosikia hili jambo lisiwepo. Sisi ndugu zenu Tuko hapa pande zote tunapiga vita kwenye hili. Umoja ndo silaha yetu. Mpira unakuwa vita dakika 90, lakini kabla ya dakika 90 isitokee ile jambo la ajabu. Mimi niwashukuru tu kwa hilo.
Sawa.